Ni furaha iliyoje kwetu sisi kutoka M-Bet na Perfect 12 ambapo tunakutana tena. Mara ya mwisho watu tulikutana ilikuwa ni mwezi wa kwanza ambapo tulikuwa tuna washindi kama watano hivi ambao walikuwa wameshinda jackpot ya Perfect 12 kwa mwezi wa kwanza, na leo hii mwezi wa pili tarehe 10 tunao washindi wengine tena wawili wa jackpot ya Perfect 12 ambao kwa ujumla wao wameweza kujishindia milioni 85,996,360, ambayo hiyo ni kabla ya kodi, watakatwa kodi. Baada ya hapo hizo hela wao watagawanya pasu kwa pasu, ambapo kila mmoja atakuwa anaondoka na zaidi ya milioni 30 na ushare hivi. Ni furaha kwetu sisi kwa sababu tunaendelea kuweka washindi wengi zaidi ama kutambulisha mamilionea wengi zaidi kila kukicha hapa Tanzania. Ni washindi watano tayari kwa miezi miwili tu ya mwaka 2021. Tunaona kabisa kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema kubwa sana kwa Watanzania wote, hususan wale ambao wanatumia M-Bet pamoja na Perfect 12. Na nitoe tu hari kwa ama nitoe tu wito kwa watu ambao hawajawahi kucheza na M-Bet. Hii ndio nafasi nzuri ya kucheza na M-Bet kwa sababu sisi washindi kwetu ndio furaha. Jackpot ambayo tunaziweka, michezo ambayo ipo kwenye jackpot ni michezo ambayo ni mirahisi sana. Ndio maana unaona kwamba tunakuwa tunatoa washindi kila mara. Hatuna lengo la kuwaumiza Watanzania kuwapa michezo ambayo haitabiriki, michezo ya kutoka sijui Uarabuni huko ambao huwezi kujua kama refa atapewa kitu kidogo ili amwangushe mwingine au vipi. Tunaweka michezo ambayo ni mirahisi sana, ambao kila Mtanzania anaweza akabashiri, hata wale ambao hawana uweledi mkubwa wa kubashiri anaweza kaangalia tu historia baina ya timu mbili zinapokutana na matokeo waga yanakuwa vipi, basi yeye akabashiri na uhakika ni kwamba atakuwa mshindi. Lakini lingine bwana, leo hii tuna washindi ndugu yetu Valentino pamoja na Mzee Mndimi. Kwa wale ambao wafuatiliaji wa Perfect 12 wataamini kabisa kwamba sura iliyopo kushoto kwangu sio ngeni, ni sura ambayo mwaka 2019 mwezi wa 10 ilikuja na yenyewe hapa ikachukua kitita cha pesa na hakukata tamaa, akasema bado hapa ni nyumbani kwangu, nitaendelea kushinda. Na leo hii tena ameshinda na yuko mbele yetu, na atatueleza furaha yake ya kwanza na furaha yake ya sasa hivi na jinsi ambavyo atatumia hela zake. Lakini pia kwa mshindi wetu mwingine mpya ambaye ni Valentino, naye atajieleza, atatoa usia wake, imekuwaje, kawa vipi mpaka leo hii na yeye akawa mshindi.
Waandishi wa habari, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na hatimaye kwa hizi baraka. Maana ya yeye Mwenyezi Mungu bila shaka nahisi hiki kilichotokea kisingetokea. Kwanza kabisa huko awali nilikuwa sijui kama kuna kubeti, lakini ilitokea tu siku moja kaka yangu pale akawa yeye anabeti, akawa amepata kama 200,000, lakini na mimi nikaomba kujifunza. Nikajifunza, akanifundisha, nikaelewa, nikawa na beti. Ingawa toka kwa muda ambao alinifundisha kubeti toka ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa hivi mikeka niliyocheza ni mingi sana, ila nilopata ni mitatu tu. Lakini sikukata tamaa, kwa sababu kila nilipokuwa nikibeti na kosa nilikuwa najifunza kitu, nimekosa kwa sababu ya nini, nini kinafanya nikoseshe. Lakini baada ya kujifunza hivyo, hatimaye kufuta yale makosa, sasa hizi Mwenyezi Mungu amenijalia kupata hizo mechi zote 12. Na siri ya kufanikiwa huku asilimia kwangu mimi binafsi, kwa sababu haya maligi mengi ni yako Ulaya huko, nchi za wazungu huko, kwamba sasa nawajua wachezaji fulani kwenye hii timu atakuwa hayupo, kwenye hii timu nani atakuwa hayupo, nilikuwa sijui. Asilimia kubwa mimi nilikuwa naangalia zile odds zilivyowekwa, kwa sababu nakumbuka hii jackpot wakati naanza kuicheza, kuna siku nilikuwa naangalia jinsi odds zilivyowekwa, nikaweka hivi nikakuta nilipata mechi zilikuwa 12, lakini katika hizo 12 nilipata zile za ziada kwa sababu zinakuwa 17. Sasa nikumbuka niwapiga hadi hao watu wa M-Bet. Nikasema mbona mlisema mtu akipata kuanzia mechi 9 na kuna bonus, lakini wakanielewesha nikawaelewa kwamba bwana bonus ni kwa zile mechi 12, hizi chini za ziada tunaweka kama za kujua kama za kwa hazijacheza. Sikuwa na shaka nao, maana walinionyesha nikawaelewa, nikaendelea. Hatimaye ilifika tarehe ngapi? Tarehe 3 hiyo nikafuata mfumo wangu ambao nilikuwa nimejaribisha design hii. Mungu akanisaidia na nikashinda.
Ndio.
Pesa zako utazifanyia nini kwa
Kwa hii pesa hii ambapo M-Bet watakaponipatia, cha kwanza kabisa lazima nifikie swala la nyumba, maana sina nyumba mpaka sasa. Alafu swala la pili, kwa sababu hii hapa ni bahati, ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Nafikiria kufungua biashara, yani kulinda pesa isipotee.
Kwa Tanzania wewe ni shabiki wa timu gani?
Sikusikii.
Kwa Bongo wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki.
Wabongo. Natoka sehemu gani?
Shabiki.
Shabiki wa
Ah, okay, mimi na mimi ni Yanga.
Bwana, Yanga mwaka huu tunachukua ushindi.
Naitwa Dominic Ambrose Mdimi, ni mshindi wa mara ya pili ya Perfect. Mara ya kwanza nilishinda 2019 mwezi wa 10, na sasa hivi tena nimeshinda tarehe 4 mwezi wa pili 2021. Alafu huu mchezo jamani, ni bahati, sio kwamba nani mtu unaweza ukapanga ukafanya nini, unaweza ukatumia nguvu nyingi lakini usifanikiwe. Ni bahati tu, kwa sababu kama ingekuwa ni kitu rahisi ningeshinda hata mara tatu au mara nne.
Ni mara ya pili unashinda sasa. Nipe siri ya mchezo.
Hakuna siri, ndio maana nimekwambia ni bahati tu, hakuna siri yoyote. Mbona
Ni kitu gani ambacho unaamini na unakifanya?
mimi kwa kweli sikatagi tamaa, huwa nashinda mara, na nani nacheza mara kwa mara, napata mechi 10, mechi 10 ndio napataka mara nyingi, mechi 9, mechi 8, alafu mechi 9 na mara nyingi za ushindi kwa kweli.
Katika hizo mechi 10 unazoshinda, timu gani huwa inakupa sana changamoto?
Timu kama nani Arsenal ndio inachanganya watu akili hiyo. Unajua mechi nyingi ukitaka kushinda unatakiwa uangalie labda yule mchezaji unatakiwa umchambue. Uchambue majeruhi wangapi katika timu, ndio unaweza ukapata nani matokeo mazuri. Lakini mtu mwingine kama anachukua ile nani kwamba ni tuseme ni kawaida kushinda timu fulani, hiyo haiwezi kutokea.
Kwa hapa Tanzania wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa Bongo wewe ni shabiki wa timu gani?
Niko nani Yanga. Mimi ni mshabiki wa Arsenal na Yanga.
Tunaomba uelezee furaha yako kwa sababu ni mara ya pili sasa unashinda.
Mimi furaha yangu kwa kweli na waasa wenzangu wakazane kucheza. Kwa sababu gani? Inatuongezea kipato. Kwa sababu kama umekwama unajiongezea mapato, unaweza kufanya mambo mengine. Kama una akili nzuri unaweza kujenga hata nyumba kama ulikuwa huna. Ni kutegemea na akili ya mtu. Kama una bezi labda kwenye ulevi au nini, unakuwa unaenda kwenye mambo ya anasa anasa, huwezi kutumia vizuri. Lakini ukielekeza kwenye mambo mazuri utafanikiwa tu. Naishi Singida.
Singida? Huko Singida, labda baada ya kushinda mara mbili wamekuchukulia kama role model wao au
Mtu si anaanza kusema labda unatumia nguvu za giza.
walikuuliza hivyo?
Wengi tu wanauliza kwamba hivi unafanya fanyaje? Labda una mganga unatumia. Nikamwambia hamna, hii ni bahati tu.
Nice.
Unaweza ukashinda kutegemea labda siku hiyo timu zimewekwa unazifahamu, alafu na ukaangalia nani vizuri, ukachambua vizuri. Ukichambua vizuri kweli unapata. Unajua tatizo sisi tunaangalia matokeo. Unapoona hii labda namba fulani imepewa ushindi, wewe unamfuata. Unafuata nani zile odds ambazo zimepangwa pale, ndio watu wengi wanakosa nani kupata matokeo mazuri, kwa sababu wenyewe wanafuata jinsi alama zilizowekwa kwenye alama ya betting. Kama anafuata hii timu imepewa wodi ya ushindi, yeye badala ya kuchambua kwamba leo labda kuna mchezaji fulani ambaye ni wa muhimu hayupo, yeye ana beti tu kwa kufuata mkumbo. Ndio maana tunakosa.